Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa ni siku nyingine tena Allah ametufikisha, ametupa pumzi na uhai na afya tele, tuseme alhamdulillah. Na leo tuzungumzie faida ya Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha ina faida gani hii katika masuala ya riziki ama kupata riziki? Mtu ambaye ana shida ya riziki, kazi zake haziendi vizuri, ama mipango yake ya maisha haiendi vizuri, anafanya biashara lakini biashara zake imekuwa yenye changamoto ama haiendi tofauti, inaenda tofauti na anavyotarajia yeye, imekuwa riziki zake ni ngumu, basi wanasema kwamba kila baada ya swala ya faradhi ama kila baada ya swala jitahidi ujidhihirishe kusoma sura hii mara 41 kila baada ya swala. Soma mara 41 kila baada ya swala, jitahidi ndani ya wiki moja, matokeo utayaona kwa Mwenyezi Mungu. Jitahidi kila baada ya swala usome sura al-Fatiha mara 41 kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mambo yako ya biashara ama mipango yako ya maisha itaenda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Soma mara 41 ndugu yangu Muislamu. Sura hii inafungua milango ya riziki. Kama mambo yako riziki zako zilikuwa ngumu, Mwenyezi Mungu atafungua. Kama mipango yako ilikuwa haiendi vizuri, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mipango yako itaenda vizuri. Hiyo ndio faida ya sura al-Fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Au sura hii wengine wanasema alhamdu. Wengine wanatuuliza hiyo al-Fatiha ndio sura gani? Sura hii maana yake alhamdu, ile alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Isome mara 41 kila baada ya swala. Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo yako ya riziki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.